Waheshimiwa wabunge kwenye kikao chetu cha tatu cha mkutano wa nne leo tarehe 8 Septemba. Katibu,
Maswali kwa Waziri Mkuu.
maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Kama ilivyo ada, endapo kiongozi wa upinzani ana swali tunampa kipaumbele cha kwanza. Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kwanza ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hali ilivyo nchini sasa hivi kiuchumi, kuna mdororo mkubwa wa uchumi. Na katika mdororo huu wa uchumi ambao tuna imani kabisa katika hatua za baadaye utaathiri bajeti ya serikali, wawekezaji wengi wanasita kuwekeza katika nchi kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa Tanzania ya kesho itakuwaje. Kuna kuporomoka sana kwa deposits ama amana zinazowekwa katika benki zetu za biashara, mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, mizigo katika bandari ya Tanga, mizigo katika border post za Namanga, Sirari, Horohoro na Tunduma imepungua kwa zaidi ya asilimia 60. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya makampuni ya usafirishaji kwa zaidi ya asilimia 40 yamefunga kazi zao au vyombo vyao vya usafirishaji kwa maana ya malori makubwa yamesitisha, na makampuni mengine yamehamia nchi nyingine za jirani kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa hali ya ndani. Je, hali hiyo kama serikali mnaijua? Na kama mnaijua, mnachukua hatua gani za makusudi za kurekebisha, hasa ikizingatiwa kwamba uchumi unapoporomoka kama ilivyo Tanzania leo, mazao ya wakulima kama mbaazi, nafaka, mpunga nao unaanguka bei na tayari umeshaanguka bei kwa kiwango kikubwa. Waziri Mkuu, mna mkakati gani wa makusudi wa kurekebisha hali hii?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nianze leo kwa kujibu swali la Mheshimiwa Mbowe, mbunge kiongozi wa kambi ya upinzani, kwa swali lake muhimu kwa sababu linagusa hali ya uchumi ndani ya nchi. Tunapozungumzia hali ya uchumi tunazingatia mambo mengi, na nikiri kwamba maeneo yote uliyoyatamka ni sehemu kubwa ya mchango wa hali ya uchumi nchini, na kutambua kwamba uchumi unashuka bado mpaka tufanye tathmini ya kutosha, ingawa maeneo uliyoyatamka kwamba yamepungua sana, nayo pia kuna haja ya kujiridhisha na kupata takwimu sahihi za miaka iliyopita na hali tulionayo sasa, ili tuje tujue kama je, kiwango cha kushuka sababu ni zipi. Serikali haitaweza kulala. Malengo ya serikali wakati wote ni kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaongezeka, na serikali ya awamu ya tano, moja kati ya jitihada zake ni kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa kupitia nyanja zote pamoja na maeneo uliyoyatamka. Kwa hiyo kupungua kwa mizigo bandarini kumekuwa kunazungumzwa na watu wengi, na juzi juzi kamati yetu ya Bunge ya viwanda biashara ilikuwa bandarini kupitia hayo, na amekaa na wadau, lakini wadau peke yao hawatoshi, lazima tupate pia taarifa kutoka ndani ya serikali na mwenendo wa uendeshaji wa bandari, mipaka yetu, lakini pia mazao yetu ndani ya nchi na mwenendo wake mzima. Kwa niseme kwa sasa kukupa takwimu halisi za kuporomoka au kutoporomoka si rahisi sana, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa kiongozi wa kambi ya upinzani, kwamba serikali itafanya jitihada wakati wote kuhakikisha uchumi wake unapanda.
Serikali itakubali kukutana na wadau kuona, kuzungumzia hatima ya uchumi nchini. Serikali itapokea ushauri kutoka kwa waheshimiwa wabunge kwa namna ambavyo wanaona kwamba kuna udhaifu mahali, ili tuweze kuhakikisha kwamba uchumi unaongezeka na pia bajeti ya mwakani inapata mafanikio makubwa ukilinganisha na bajeti ambayo sasa tunaitekeleza. Kwa hiyo basi, bado nirudie kukuhakikishia kwamba serikali haitalala katika hili kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaongezeka, unapanda. Na kwa hiyo kama changamoto ya maeneo ambayo umeyatamka, tutafanya mawasiliano na Wizara ya Fedha lakini pia na Benki Kuu ili kuweza kupata takwimu halisi za hali ya uchumi nchini, na tutakuja kuijulisha bunge letu ili wabunge wajue na wabunge wapate nafasi ya kutushauri. Kamati yetu ya kudumu ipo ya biashara na viwanda, bado ina nafasi nzuri ya kuweza kutushauri kama serikali. Asante sana.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa kiongozi wa upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hahitaji utafiti wa ziada kujua uchumi umeshuka. Moja. Lakini tunatambua kwamba Benki Kuu ndio taasisi muhimu katika taifa ambayo mara kwa mara kila baada ya miezi mitatu ina release data fulani fulani kuonyesha hali ya uchumi katika taifa. Na tayari hali ya uchumi katika taifa imeshaelezwa kwenye ripoti ya Benki Kuu ambayo inatoka quarterly kila baada ya miezi mitatu kwamba kuna kushuka kwa hali ya juu katika importation, kuna kushuka katika exportation, kuna kushuka katika construction industry, kuna kushuka katika circulation ya fedha. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi majuzi tulimsikia Mheshimiwa Rais akisema kwamba watu wanaweka fedha nyumbani, wanahifadhi fedha, na ndio sababu mzunguko wa fedha umekuwa upo, umesababisha kupungua kwa fedha katika circulation, kitu ambacho mimi binafsi naamini sio kweli, na sijui vyanzo vya rais ni nini kama serikali kwa hujafanya utafiti wa kina kujua kweli hali hiyo ipo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kamati ya Bunge ya Biashara na Uwekezaji ilikwenda bandarini na ilitoa ripoti ambayo ni dhahiri, ni kamati ya Bunge imedhihirisha hilo. Hao wadau mnaosema mtawashirikisha tayari wanalalamika. TATOA wanalalamika kuhusu mizigo yao, mahoteli yanafungwa, makampuni yanafungwa, watalii wamepungua. Mnahitaji nini? Utafiti gani bado mnahitaji mjue kwamba uchumi umeanguka? Nilitegemea leo Waziri Mkuu ujue kabisa waziwazi kwamba uchumi unaanguka na uchumi umeanguka, na utueleze measures za ambazo mnachukua kurekebisha hali hii. Lakini it seems like the government haina uhakika ni nini kinaendelea. Waziri Mkuu, unaonaje katika mazingira hayo mkadeclare kwamba mnashindwa kuendesha serikali hii?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbowe, mbunge na kiongozi wa kambi ya upinzani, kwa kuanza kusema kwamba serikali hii haijashindwa kuongoza nchi hii. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, tutaongoza nchi hii kwa mafanikio makubwa sana kwenye sekta zote. Kazi hiyo imeanza kwa marekebisho makubwa ya maeneo ambayo tunadhani yatafanya taifa hili liweze kupata mafanikio makubwa vile vile. Mheshimiwa kiongozi wa kambi ya upinzani, umeeleza hasa juu ya bandari. Kwanza nieleze kwamba serikali imekuwa ikifanya mawasiliano na mataifa mengine yanayoendesha shughuli za bandari. Mwezi mmoja uliopita nilipokea timu ya wafanyabiashara maarufu duniani kutoka Singapore, akiwemo mfanyabiashara anayefanya biashara za meli duniani. Alinieleza na kuniambia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la mdororo wa usafirishaji wa mizigo kwa njia ya meli imeshuka duniani kote. Swala la kushuka kupata mizigo maeneo yote ni kwa sababu ya hali ya kiuchumi duniani iliyotokana na kuporomoka kwa bei ya gesi na mafuta duniani. Ukanda huu wa kwetu wa Afrika Mashariki ambako bandari yetu inatumika sana, nataka nikuhakikishie Tanzania kupitia bandari zetu tunategemea sana mizigo kutoka Kongo, Rwanda, Burundi kidogo, lakini pia na Zambia. Na wote mnajua kwamba Kongo na Rwanda na Zambia ni nchi ambazo zilikuwa zinaelekea kwenye uchaguzi na kulikuwa na migongano mingi ndani ya nchi na wafanyabiashara wengi walisimama kidogo kufanya biashara zao. Na hiyo ikapelekea kupungua hata kwa kiasi cha mizigo, si tu kwa bandari ya Dar es Salaam, pia hata usafirishaji kwenda kwenye bandari nyingine kutoka kwenye nchi hizo ambazo nimezitaja. Lakini nataka nikupe faraja kwamba wiki moja iliyopita tumepata barua kutoka Kongo, kutoka kwa timu ya wafanyabiashara. Kutokana na hali iliyokuwepo awali na stabilization iliyoko sasa, wametuhakikishia kwamba sasa usafirishaji wa mizigo yao yote itapitia bandari ya Dar es Salaam. Rwanda wametuandikia kutuhakikishia kwamba kutokana na mdororo uliokuwepo awali, wafanyabiashara wengi na wengine kuamua kupeleka maeneo mengine kwa sababu ya hali ya kiuchumi, lakini sasa wameamua mizigo yote itakwenda kupitia bandari ya Dar es Salaam, hasa kwa mkakati wetu wa pamoja wa ujenzi wa reli ya standard gauge inayotoka Dar es Salaam, Tabora mpaka bandari ya Kisaka, lakini tunaunganisha pia reli hiyo standard gauge kwenda nchini Rwanda, na kwa hiyo jitihada za kusafisha mizigo sasa zitaimarishwa ili kuleta motisha ujenzi wa reli hiyo ili iendelee kukusanya mizigo hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nataka nikuhakikishie ni kwamba haya yote uliyoeleza, kama kuna jambo ambalo tunahitaji kukaa nalo sasa ni pamoja na jambo la uchumi. Na hili ni jambo endelevu, na nataka nikuhakikishie kwamba tutalifanyia kazi kwa kiasi kikubwa ili sasa tujiridhishe kila eneo na yale ambayo yanatakiwa, na kama kufanya kampeni zaidi ya kupata wafanyabiashara zaidi, serikali itafanya hilo kwa lengo lile lile la kuhakikisha uchumi wa nchi yetu hauporomoki na wala hauwezi kuathiri mahusiano na nchi nyingine. Kwa hiyo ndio commitment ambayo naweza kukupatia kwa ajili ya maeneo haya.
Mnaofuata sasa mtauliza